Kuwa linamchunguza jaji wa mahakama kuu Said Chitembwe limependekeza kwamba asimamishwe kazi kwani alikuwa na hatia ya kukiuka sheria katika mashtaka yaliyomkabili. Jaji huyo alikuwa anachunguzwa kwa madai ya utumizi mbaya wa mamlaka na ufisadi, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Chemutai Goin.
Jopo kazi lililobuniwa kumchunguza Jaji Said Chitembwe lililoongozwa na Jaji Mumbi Ngugi iliwasilisha ripoti yake kwa Rais William Ruto. Jopo hilo likimpata Chitembwe na hatia.
We therefore recommend to Your Excellency that the Honorable Mr. Justice Said Juma Chitembwe be removed from office, from the office of Judge of the High Court.
Baada ya kupokea ripoti hiyo, Rais William Ruto alisema yuko tayari kutekeleza wajibu wake.
Myself and others will take it up from there and also discharge our responsibility accordingly. I will subsequently do my part as instructed by you. This is a matter that I do not have any other recourse.
Gavana wa zamani wa Nairobi Mike Sonko alimshtaki Chitembwe akisema alivuruga kesi iliyomhusu na kuwa alishiriki ufisadi.
The judge offered legal advice to Honorable Sonko on the possible grounds of appeal against the High Court judgment on the consolidated petitions, which conduct amounted to breach of Articles 10, 73, 2B, 75C of the Constitution and Regulations 11(3)(a) and B, 17(3), 20, 21 and 30 of the Code of Conduct and Ethics.
Jopo hilo lililobuniwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta mwezi Aprili mwaka uliopita lilichunguza kanda za video zilizothibitisha njama ya Chitembwe ya kusambaratisha kesi iliyomhusu gavana wa zamani Mike Sonko.
His undertaking to compromise Court of Appeal judges amounted to lack of accountability, involvement in corrupt practices, and impropriety.
The more responsibility we have, the more power we exercise. It comes with huge responsibility and equally major accountability.
Kadhalika, watu wengine wawili walikuwa wamewasilisha maombi ya kutaka jaji huyo aondolewe afisini, mmoja wao akimhusisha Chitembwe na tuhuma za rushwa na matumizi mabaya ya ofisi. Chemutai Goin, Runinga ya Citizen.